Asalamu alaikum mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika BIMASHADA, bibi, mama, shangazi, dada, tukizungumza na wanawake ambao wanafanya shughuli mbalimbali katika kujipatia kipato huku wakisongesha gurudumu la maisha katika familia na jamii kwa ujumla. Mambo ya uturi, manukato na manukato yapo aina mbalimbali. Haya pia ni miongoni mwa manukato ambayo wanawake hupenda kutumia. Wanajifusha na hupata manukato kwa maana ya harufu nzuri wananukia, lakini yanatoka wapi? Yanatengenezwa vipi na kuwaje? Hayo yote ndo ambayo tunazungumza hii leo katika BIMASHADA. Tutanukia leo udi, uturi, lakini tutakuletea elimu ambayo nawe pia unaweza ukaona namna gani unaweza ukachangamkia fursa hii ya kutengeneza udi, lakini pia mambo ya manukato. Tumemtembelea Bi Masha ambaye atatueleza kuhusiana na kipaji hiki, talanta hii, ameweza wapi haya yote. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, nakukaribisha na ndo mwenyeji wako BIMASHADA. Asante kwa kuichagua TBC1 na sasa karibu tukaanze kupiga story na Masha tueleze kuhusiana na hiki ambacho anakifanya. Kwa sasa tuendelea kupulizwa ama moshi huu ambao ndio wenye kutoa hayo manukato, huku tukipiga story na Masha safari yake alikotoka na alikofika. Asalamu alaykum Masha.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Shamimu Mlacha.
Karibu. Mimi naitwa Masha Ali. Karibu sana.
Asante Masha. Tuko hapa kwa ajili ya kufahamu fursa hii ambayo uliiona na ukaamua kuifanya, lakini kabla hapo pia utatuambia ulikuwa nani, Masha ni nani? Karibu.
Asante. Masha ni hotelia. Mimi nilisomea hotelia, nilikuwa nafanya kazi hotelini. Ila baada ya kuolewa, mume wangu alikuwa hataki kazi za hoteli. Ndo akaniingiza kwenye ujasiriamali rasmi. Kwanza kabisa tulikuwa tunatengeneza sabuni za maji. Tumetengeneza sana, tukawafundisha sana wamama huku.
Ulikuwa unafanya na mumeo wakati huo?
Ya, mume wangu ndo alikuwa director.
Anasimamia show.
Anasimamia show zote. Baada watu wamefurahia huduma, tukawa tunapata oda, kwa hiyo tukawa tunapata na muda kwenda kuhangaika kutafuta wateja. Mtu akihitaji anakuja anachukua. Tukakaa tukafikiria kitu kingine kipya. Kwa sababu mjasiriamali kila siku unatakiwa anaona fursa na anajiongeza.
Anaona fursa.
Tukaiona fursa Zanzibar tukaifuata.
Kwa safari hiyo ikiwa ni mwaka gani ya kuiona fursa Zanzibar na kuifuata?
Safari ya fursa Zanzibar na kuifuata ilikuwepo 2021.
Wakati huo kipindi chote ulikuwa ukitengeneza tu sabuni za maji.
Kipindi chote tulikuwa tukitengeneza sabuni.
Unaendelea nayo ama umeiacha?
Sabuni naendelea nayo na hata ukienda hata hapa dukani hapo zipo. Zipo sabuni zetu za maji.
Tueleze wakati huo sasa sabuni za maji, mafanikio mpaka kuona fursa nyingine na mpaka ukajifunza ilikuwaje?
Sabuni za maji zina mafanikio makubwa. Kwa tulipata mafanikio makubwa na sabuni za maji ndo zilizoleta mtaji huu mwingine, ukamatia hii fursa nyingine. Na uzuri kwa tuliwaita vikundi vingi vingi enzi hizo, maana ilikuwepo bado watu hawajajua sana. Pata ushirikiano na halmashauri yetu ya huku. Wakasema itabidi, kwa sababu kipindi nakifanya hizi biashara za sabuni za maji nilikuwa nafanya kazi sana na halmashauri yetu. Kwa hiyo kufika kule ndo akaniambia niwahamasishe wanawake wenzangu. Kwa kuhamasisha tukaunda kundi, tukawapa elimu ya sabuni za maji, watu tukawa tunatengeneza. Sasa unajua unapompa mtu elimu ina maana anapokuwa anatengeneza, mnapokuwa mnatengeneza kwenye kundi ina maana hamwezi kutengeneza yani labda lita 20, lita kwa mnatengeneza hadi lita 100. Kwa hiyo mnakuwa na oda kubwa, mnakuwa mnasambaza na zile kazi zinakuwepo mnasaidiana, sio tena za mtu mmoja, maana zinakuwa za kikundi.
Lakini hii ya manukato ni ya kwako mwenyewe?
Hii ya manukato ni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Ambayo ni baada ya kupata faida kule ndo
Kule nikaamua sasa kuja huku kwenye manukato sasa rasmi, maana ni kitu kiko Napenda mno.
ndani yako. Kwa sababu wote hizo sabuni zina manukato pia.
Zina manukato sana, lakini si unajua sabuni utaoga, yani wewe utafanyia usafi nini tupatanukia, lakini sio mimi. Yani mimi nahitaji kunukia mimi, ile nikipita aseme hapa Masha amepita.
Yaani ukipita mtu anakusindikiza.
Yeah.
Mtazamaji, safari ya kwenda kuona namna ambavyo udi unatengenezwa ndo tunaianza hapa sasa. Masha, jiko tayari hapo naona moto usha nani. Tunaendelea kuzungumza huku ukituonesha sasa vile ambavyo vitu gani vinahitajika katika kutengeneza udi.
Vitu vinavyohitajika ni maji, sukari, makapi na manukato yenyewe. Ya udi kwa tutatumia manukato yetu ya haya hapa.
Ndo tutatumia.
Vitu vyote vinapatikana Tanzania.
Vitu vyote vinapatikana Tanzania. Kwingine unaweza ukavipata Zanzibar.
Ndio Tanzania hiyo, vyote Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwekee sufuria letu hapa tuanze kupika kile ambacho watu mnanukia huko, hamjui mambo yanakuwaje. Sufuria ndio linainjikwa sasa kupata yale manukato yenyewe, mapishi. Usione mtu ananukia, ni mapishi hayo, watu wamekaa chini wakatengeneza vitu na yakapatikana hayo manukato ambayo wanawake hujifusha na wakipita mambo yanakuwa mazuri. Masha, hapo sasa kinachoanza.
Tumeweka sufuria yetu, tunaweka maji. Kama hivyo unavyoona maji tunaweka tu robo kikombe au nusu kikombe. Tutaweka na sukari. Maji yakishapata moto tunaweka sukari. Kwa tunasubiria maji yetu yapate moto kidogo, tunaweka sukari.
Baada ya
Baada ya sukari tunaanza kuchanganya. Sukari ikishaiva.
Wakati tunasubiria sukari, haya tueleze sasa utundu wa kujua kuchanganya changanya hivyo vitu ndio baada ya kwenda sasa Zanzibar.
Baada ya kwenda Zanzibar, kuna mwenyeji wangu kule ana ndugu yake ndo akanielekeza, yeye anafanya tu vizuri haya mambo. Nikaenda kule nikakaa kwa muda wa siku 2 hadi nikakaa I mean siku 3. Ndo akanifundisha jinsi ya kutengeneza. Na ni manukato gani mazuri ambayo yanaupendwa katika udi. Ni udi gani yani ambayo ukiweka kwenye udi zinakaa na unapata flavor nzuri.
Darasa ambalo ulichukua ndio hizo siku 3.
Nilichukua tu darasa kwa muda wa siku 3.
Na ukaiva mwenyewe.
Na nikaiva.
Au kwa sababu ni kitu unakipenda.
Ujue kitu unachokipenda. Kwa hiyo unakuwa unakifanya kwa moyo wote. Kwa mtu hata akikwambia tunashinda hapa kuanzia asubuhi hadi jioni na unashinda naye. Kuliko hata yani hata kuna muda hadi kula unasema hapana tutachelewa. Akwambia twende tukala tutachelewa tuendelee. Kwa hiyo unakuta una shauku ya kutaka kujua. Kama hapo sasa maji yetu yameshapata moto, utakuwa tuweke sukari.
Upishi unaendelea. Sawa. Wakati huo sasa unaenda kujifunza, maana umecheza kwenye sabuni, mume alikuwa nawe bega kwa bega katika kusupport kile unachokifanya. Baada ya sasa kuhamia huku kwenye manukato na kwenda mpaka Zanzibar kujifunza zaidi, mambo yalikuwaje?
Yeye ndo alizamini safari. Mume wangu ndo alizamini safari, nikaenda mpaka Zanzibar na yeye ndo alisaidia kutafuta mwenyeji wa huko. Na alikuwa nikifanya mawasiliano mwanzo mwisho, na kikubwa aliniambia niwe makini. Nimsikilize, yani nisiwe mbishi.
Umsikilize mume wako ama umsikilize huyo mwenyeji?
Nimsikilize mwalimu anayenifundisha.
Ilikuwaje hapo?
Kwa nikawa namsikiliza, na mara nyingi amesema zingatia vipimo, kwa sababu kila kitu kinakwenda na vipimo. Kwa hiyo nizingatie vipimo. Kwa hiyo nikazingatia vipimo na namna jinsi ya utengenezaji pale, anapendelea kutumia jiko gani kipindi anatengeneza. Kwa hiyo kule tulikuwa tunatumia kuni muda mwingine au mkaa. Kwa hiyo ni vitu hivyo viwili ambavyo unaweza, maana hautakiwi moto uwe mkali sana na hautakiwi moto uwe mdogo sana, ni moto wa size ya kati. Kwa hiyo unapoweka hii sukari unaikoroga mpaka itakapoiva. Hapo ndo
Na kuiva kwake inakuwaje? Au ndio tutaona kwa baadaye?
inapoiva kwake ndo utaona sasa. Utaona jinsi gani sukari inavyoiva, ila sukari inaiva.
Hii naamini ni leo tu kwa sababu BIMASHADA tuko hapa, lakini kuna sufuria nyingine ama ukubwa tofauti na hii ambayo una
Kipindi tunapotengeneza oda, natengeneza sufuria kubwa, yani ya kilo 5. Kwa sababu natengeneza oda za jumla na rejareja. Mtu akihitaji jumla pia tunampatia.
Soko lako liko wapi hasa?
Soko bado soko halina uhakika sana, ila na oda nazipokea na ninazo, kwa sababu mtu unakuta mwingine, wapo wengine wapo mikoani, kama hapa mtu anatoka Morogoro, anaagiza vitu vyake, kwa sababu kuna wengine nishafanya nao biashara kuona kipindi kile cha sabuni.
Lakini oda unazipokea na unazo.
Kwa hiyo ni wale wateja bado kuambia kwamba nimebadilisha biashara. Kwa hiyo na huku pia bado niko nao, kwa sababu si unajua mjasiriamali lazima unakuwa na marafiki tofauti tofauti.
Mmeambatana tangu mlikotoka.
Kwa hiyo unapomwambia bwana mimi nimebadilisha biashara, kwa hiyo kuna 1 2 3, kwa angalia hii fursa huko upande wako ipo. Kwa hiyo unapopata fursa na kwa basi naomba kidogo sample. Na mimi nifanye biashara nampa. Kwa sababu unapoanzisha biashara ukiweka faida sana unakuta huwezi kutangaza soko.
Ukipeleka?
Kwa hiyo kuna wakati tunatangaza sana soko alafu and then ndio Tuangalie nini.
Ni kwa namna gani unaitangaza soko kando na hao wajasiriamali wenzio ambao mmeanza wote kwenye sabuni na kuendelea, wapi zaidi?
Natangaza soko kwa kupitia tu yani simu, muda mwingine natangaza kwenye akaunti zangu, biashara nipo sasa hivi kwenye biashara hii, sasa hivi nipo huku. Kwa hiyo wale wa zamani watakwambia bado nataka ile product ya zamani kama sabuni, na hawa sasa watakwambia mimi basi nataka kitu fulani. Huku kuna 1 2 3. Na wengine ni wajasiriamali wenzangu. Kwa bwana mimi sasa hivi nafanya kitu fulani, unakuta nakwambia mimi kuna mteja 1 2 3.
Kwa hiyo kufikiri labda na kuja kuwatafuta wengine wapya zaidi, kwa sababu hawa ukiangalia kadri unavyotueleza ni ule mnyororo wa watu ambao unakutana nao.
Nakutana nao. Hiyo nafikiria, nafikiria kutanua biashara zaidi, nipate wateja wa tofauti tofauti. Na imani sasa huku nitapata kwa sababu manukato wenzio wanawake na asilimia wanawake tunapenda kunukia. Kwa hiyo na imani naona kabisa
Umeshajiandaa sasa kuanza kufikia sasa hao wa nje na wengine?
niko vizuri.
Ni mikakati ipi unaifanya kuwafikia hao zaidi?
Ni mikakati ipo mingi sana sana, nataka nibezi kwenye mtandao kwa sababu unajua asilimia kubwa dunia sasa hivi imepanuka na sana sana kwenye mitandao.
Dunia sasa hivi iko huko.
Kwa hiyo nataka nifungue akaunti za kibiashara, nianze kutangaza zaidi zaidi na zaidi. Biashara yangu watu waifahamu.
Hapo bado haijaiva.
Hapa sukari bado ndo inaenda kuiva, ila bado tunasubiri tu ichanganye kuchemka kidogo ndo tuweke makapi, alafu tunapoweka makapi ndo tunaendelea kuikoroga.
Makapi yanapatikana wapi?
Makapi kwa mimi huwa nachukulia Zanzibar. Naagizia mzigo kule kwa sababu si tayari nishafanya connection nao. Kwa hiyo ninapotuma hela wananiletea mzigo, kwa naenda kuupokea pale bandarini.
Mtazamaji, ni fursa ndani ya fursa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ikiwa inaendelea na fursa zikiendelea kuchangamkiwa kwa wingi. Masha ndo ambaye tumemtembelea BIMASHADA hii leo. Hapa leo tunataka kufahamu namna ambavyo uturi unapopatikana udi, yeye anatengeneza udi, na unapoona jiko hili ndio uturi unakopatikana. Ataendelea kutupa darasa huru, nawe BIMASHADA uweze kuchangamkia fursa hii na uweze kuikimbilia na ukaona namna gani nawe pia unaweza ukafanya, kama ni kitu ambacho kipo ndani, kama ambavyo Masha ametueleza. Yeye manukato ni kitu ambacho anakipenda, na wengi husema unapofanya biashara kile unachokipenda hufanya kwa moyo mmoja na mafanikio unayaona. Alianzia kwenye sabuni za maji akawafundisha na wanawake wenzie, lakini akaona kuna fursa nyingine ya manukato, kwa nini sielekee huko? Kote anapiga miguu yote miwili. Tuendelea kufahamu mengi, na hapa tukiwa tunapewa darasa huru la upishi wa udi ama kutengeneza udi. Masha anatazamia soko la mbali zaidi, ndicho ambacho anatueleza hapa. Lakini tutafahamu pia, tutaka kufahamu kuhusiana na changamoto. Siku zote katika shughuli mbalimbali unazofanya huenda kukaa kuna changamoto. Mafanikio pia atatujuza, lakini changamoto ni kwa namna gani anazivuka. Masha, changamoto gani unakumbana nazo katika kazi yako hii?
Changamoto zipo nyingi, lakini kubwa kwenye soko na biashara hii, kwa sababu unapoipeleka hii biashara unakuta mwingine unamuelezea kuhusu udi, unakuta hajui hata nini udi una kazi gani, yaani haelewi kwamba nafanyaje.
Una kazi gani?
Unakuta mtu yani unapata sasa muda yani umuelezee, yani hizo unakuta changamoto nyingine ni soko. Soko ni bado.
Kwamba bado watu hawajaelewa manukato haya, ama ni mpaka ndo kueleweshana sana?
Unamuelesha sana lakini soko si unajua mtu unakuta hata kama akichukua biashara labda amechukua leo jumla, yani kuja kutaka tena, unakuta
Muda.
inatumia muda.
Kwa muda huo sasa, inapotokea oda haijaja kwa wingi, ni kitu gani ambacho unakuwa unajishughulisha nacho?
Kitu kingine ninachojishughulisha nacho ni batiki. Natengeneza batiki. Unajua nguo mtu hainaga elimu kubwa. Kwa unakuwa na print hivyo vikoi, mashati natengeneza, napika tie and dye, napika.
Na zenyewe pia unatengeneza wewe? Na zile zilizoshona ni wewe ama kuna mtu umemweka na kushonea?
Natengeneza. Yes. Hizo nazoshona ni mimi mwenyewe nashona. Nasema ndo mashine ya kudalizi kwa sasa ndo inanisumbua. Kwa hiyo mashine na nikisha maliza kutengeneza, kupika ndo naenda tu kuzipiga uzi, kudalizi, alafu nakuja kuzimalizia kuzishona na ziingiza sokoni.
Hujafikiria mwenyewe kwa sasa na ufanye shughuli zote mwenyewe, kwa maana hadi kudarizi?
Nafikiria kufanya shughuli zote mwenyewe pale nitakapopata mtaji. Maana mashine ya kudalizia zile zipo juu kidogo bei zake, na mimi mtaji wangu bado uko chini. Ndio hicho.
Lakini mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Sasa sukari yetu imeiva, naomba niweke makapi.
Sawa. Mtazamaji, makapi ndio yanaekwa hapa. Safari ni kutaka kuona udi unavyotengenezwa, lakini kama ambavyo Masha amekueleza, ana shughuli mbalimbali, huku oda ikiwa si kubwa sana, anaelekea katika upande wa batiki. Hayo ndio makapi yenyewe.
Haya ndio makapi yenyewe.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia ndio makapi hayo yanawekwa, na Si pia inategemea na size ya kile ulichokipika huko awali. Mambo yasije yakazidi.
Hapana.
Mbona kama vimeanza kunukia na hapo bado hujaweka manukato? Ama makapi ndio yananukia?
Hamna, makapi yananukia ila makapi hayanukii. Sema ninapokuwa nayaandaa.
Kuna vitu vitu pia unaweka.
Kuna vitu vitu pia huwa naweka.
Ni mkorogano hapo unaendelea mtazamaji. Mi harufu nishaanza kuipata, najua wewe bado bado na si rahisi kuipata kwa unatazama, lakini elewa tu kwamba kinachotoka hapa ni manukato ambayo kwa wanawake ambao wanafahamu masuala ya udi watakuwa wananielewa kile ambacho mimi nakisikia hapa kwa sasa hivi. Masha, mafanikio kando na changamoto ambazo umetueleza, soko bado, mafanikio vipi katika tangu ulikotoka na kuamua kuachana, ni kwamba umeiacha ama bado ipo masuala ya hoteli?
Nimeacha kabisa. Masuala ya hoteli nimeacha kabisa. Sasa hivi nimebezi sana kwenye ujasiriamali na mafanikio nimeyaona. Mafanikio yapo.
Kama yapi mengine ambaye anaweza kama amekaa aoni, anaona sasa kutengeneza tu udi pale, ehe.
Udi wetu tayari. Naomba niokoe.
Sawa. Haya. Na baada ya kuwepo hapo ni unasubiria sasa upoe.
Upoe ndo nije niweke hii ya udi. Kwa sababu ukiweka ikiwa ya moto utaisikia harufu inasambaa hadi huko mbali kabisa. Mtu atasema nasikia harufu nzuri. Ila baada ya hapo ikawa ndo imeisha.
Na ikisambaa huko inaweza ndio ikawa harufu yenyewe inaishia hapo.
Imeisha kwa sababu kitu kikiwa cha moto unapoweka nani ile flavor inakuwa inaenda mbali kwa ajili ya mvuke.
Kwa hiyo haisalii kwenye kitu.
Baadaye inakuwa ina kwa hiyo inatakiwa ipoe kidogo, afu ndo tunakuja tunaweka hiyo perfume ipoe kidogo.
Mafanikio katika hii safari yako ndio umeanza kutueleza yapo na unayaona. Pengine kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia ambaye huenda yeye akaona sasa kutengeneza tu ni mafanikio, na wakati soko ushamwambia ni changamoto, ulikotoka na sasa unajionaje?
Nilipotoka na sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio nimeyapata. Kwanza imenifanya niwe jasiri.
Ujasiri kwa
Yaani nakuwa jasiri, nakuwa yani kila ninapotaka kitu na uthubutu. Nakuwa natengeneza. Nimeweza kufungua duka. Duka la kupitia biashara hii nikapata mtaji nikafungua duka.
Kwa biashara hii.
Nimepata hela, nimenunua kiwanja. Bado tumeshukuru Mwenyezi Mungu anijalie niweze kujenga sasa.
Inshallah.
Amen.
Wengine wanasema huwa hawapati sapoti kutoka kwa wenza wao, lakini wewe unatuambia hapa kuwezesha tu kwenda Zanzibar kwa ajili ya kusoma haya mambo, mume alikuwa nyuma ya safari. Lakini pia kule kwenye sabuni za maji umemtaja kwamba alikuwepo. Hii inawezekana vipi ili iwe somo kwa wanawake wengine ili wasinyimwe ruhusa za kufanya shughuli?
Yaani kiukweli nawaambia wanawake wenzangu wajaribu kuongea na waume zao vizuri. Unajua mwanaume kuna muda anakuwa kama mtoto. Vile unavyomdekeza na yeye ndo anavyokuwa. Yaani kama ukiwa mjeuri, ukimjibu jeuri maneno machache anasema kwa hiyo umenijibu jeuri hili. Kwa hiyo ina maana wewe nikikuruhusu kwenda kufanya kitu fulani utakuwa jeuri zaidi.
Zaidi.
Kikubwa mimi nilikuwa nikimsikiliza sana kwa sababu kwanza aliponioa tu akasema kazi stop.
Na ukaacha.
Nikaacha mpaka nikaenda kuuliza familia hivi naishije sasa hataki kazi. Ila uzuri mamangu akanambia msikilize kwa sababu sisi kwetu ulishatoka tukakukabidhi kwake. Kwa hiyo wewe msikilize yeye. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kumsikiliza mume wangu. Akaniacha kwanza mwaka mzima bila kufanya kitu chochote. Nikatulia. Baada hapo sasa ndo akasema nataka ufanye kitu fulani. Kumbe ule mwaka mimi nilikuwa naona kama vile amenitupa, amenitelekeza, kumbe alikuwa anafikiria nini kitu gani cha kufanya. Ndo aliponiingiza kwenye ujasiriamali na kila kitu ninachokifanya kule nakuja nimefanya 1 2 3, nimefundishwa hivi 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 mpaka kufika hapa nilipo. Ni kwa uwezo wake. Ninamshukuru sana mume wangu. Yote mpaka mafanikio yote kuyapata ni yeye. Na pale ninapoteleza kupata changamoto kubwa mpaka nafikiria kuacha kitu, yeye anasema hapana.
Unachokipata unakiweka mezani, unamshirikisha. Maana hapo ndo mtihani. Umeenda huko umetengeneza, sasa mume wangu nimepata kama milioni 2 hapa.
Hilo naomba nilizibe kidogo.
Kwa nini unaficha wakati yeye alikuwa tayari kukusupport tangu unaanza mpaka huko? Kile kinachopatikana inakuwaje usimshirikishe? Au si sawa mtazamaji kutaja unachokipata?
Anachokipata nakitaja, nakitaja na namwambia, lakini ila kusema sasa ninachokipata sasa ndo ni mkabidhi baba, ndo nimepata ile hela hii hapa.
Lakini yale mawazo ya kwamba sasa nimekipata hiki tufanye nini?
Tufanye nini? Anakuwa
Au nimefanya hiki, unafanya kwanza ndo unasema.
kabla sijafanya naanza kusema. Kabla sijafanya bwana nimepata, ila nina mawazo ya kufanya kitu fulani, je nifanye? Kwamba huko unaenda unapotea, unaharibu hela. Bora tu ungefanya hivi au eka kwanza hii hela fuka tafakari.
Tangu umeanza kumsikiliza ni matunda yapi unayoona? Kwamba wewe wakati unawaza mimi nipite huko, anakwambia mke wangu kusiko pita huko.
Yaani matunda nayaona mengi kuliko hata nisipomsikiliza. Nisipomsikiliza nikienda huko napigwa. Yaani ile napotea afu nakuja nalia. Unajua kuna muda nalia kabisa.
Au unalia mbele yake au unalia kimya kimya kwamba yani nitakienda huyu alinikataza nisiende ila nimeenda.
Kabisa yani.
Au unalia kimya kimya unajifungia peke yako unalia kutoka moyo.
Nalia kabisa kwa sababu ninapokuaga na kitu kinaniuma nashindwa kuvumilia. Kwa hiyo najikuta nalia kabisa mbele yake. Ananiacha tu kabisa nalia, nikimaliza hapo vipi? Ila nilikwambia kabla hujafanya vitu jaribu kwanza kuomba ushauri. Na ukiwa na hela usiwe na papara. Iweke hela, tulia, ndio utafanya jambo
Unadhani hivyo ndivyo ndo sababu ya wewe kufanikiwa kufika hivyo?
sana. Sana.
Sikia, kusikiliza, sikio kulipa muda kusikiza.
Sikio kulipa muda. Yaani sikio na ukisikiliza ushauri, maana si kila ushauri kufanyia kazi, ila ule ushauri unapopata ukiongeza na za kwako mwenyewe kichwani kuna kitu fulani unatengeneza. Kuliko hata ukisema usikilize ushauri moja kwa moja au usikilize akili yako sana. Kwa ule ushauri asema ila alisema kitu fulani, ila kitu fulani kweli ningefanya, hebu ngoja nifanye utafiti. Alafu alikuwa anapenda sana niwe nafanya utafiti. Hata huku kwenyewe. Kabla nataka niingie kwenye udi, akasema fanya utafiti kabla hujaharibu hela. Je, watu wanapenda? Kwa mimi nilianza kutangaza, jamani natengeneza udi.
Kabla hujaanza hapo.
Yaani nimeenda nikachukua elimu afu nikakaa kimya naanza kutangaza biashara. Sasa akaanza, udi uko wapi? Nimeusahau nyumbani. Udi uko wapi? Nimeusahau. Hapo nikawa kumbe sina. Kwa hiyo nilipokuja nakuja sasa naanza kutengeneza tayari nina
Watu wako tayari. Kwenye maonesho huo unaenda?
naenda.
Yanakusaidia vipi maonesho?
Yananisaidia kutangaza biashara. Kubwa natangaza sana biashara na pia kunitafutia marafiki wapya, oda mpya. Na kama wanapofanya nani maonesho kwenye eneo zuri, na pia nafanya mauzo mazuri.
Ushai kwenda kwenye maonesho ukarudi na kiasi? Kwa sababu naamini uko kwenye maonesho utakuwa unaenda na bidhaa zako zote.
Naenda na bidhaa zangu zote. Kama ya maonyesho niliyokwenda juzi ya Sido, namshukuru Mungu nimeweza ukitoa gharama za chakula, kulala, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwenda Kibana kurudi. Kwa chakula, kulala, kila kitu nikitoa zile gharama nikiweka pembeni, kusema pesa tu ilobaki imebaki 200,000.
Ikiwa ni faida. Ambapo hapo kwa ni umeenda na batiki na udi.
Nimeenda na batiki na udi. Watu wakawa wanashangaa. Siku ya kwanza naenda tu washangaa, udi, udi, unajua hivyo nini? Sikuwa inabidi nimeenda na kitezo changu kama nilivyokuchomea wewe hapo mtangazaji. Kwa nikawa nachoma udi nawaelekeza jinsi ya kutumia. Kwa mtu alikuwa kumbe unatumia hivi. Kwa ndani kuna ubaki kunanukia. Watu wakawa wanataka.
Mtazamaji, ndivyo tunavyokamilisha na Masha. Pengine kama una chochote cha kumwambia mtazamaji katika safari yako, lakini pia si mbaya ukatuambia unajiona wapi, vifungashio pia vya udi wako unaopata wapi? Mtazamaji, huyu ndo, kwa hiyo tukiona hivi huyu ni Masha huyu.
Huyo ni Masha.
Vifungashio vipi vinapatikana? Lakini pia naona hizi zingine ni nakshi nakshi.
Vifungashio tunapata Kariakoo. Na vingine waga na vifungashio sio changamoto, sema ni changamoto kwenye bei.
Sio changamoto vyenyewe.
Vifungashio bei yake ipo juu. Vingine tunapata Zanzibar, vingine la Kariakoo. Vifungashio Kariakoo vipo tu vingi vya kutosha. Kama hivyo vyote mimi nimepata Kariakoo. Sema tu changamoto ipo kwenye bei. Bei ipo juu.
Haya, ongea na Watanzania wanawake ambao wanakufuatilia kwa sasa.
Kikubwa nawaambia wanawake wenzangu wakamatie fursa. Wakamatie fursa. Wasijibweteke, yani wasikae vijiweni kupiga umbea, yani kuongea, kupoteza muda wako kwenye kuongea. Yani wakamatie fursa, wajifunze vitu mbalimbali na waweze kufanya biashara. Unapofanya biashara, yani hakuna biashara inayokosa mteja. Kila biashara ina mteja. Ila unaposema na thubutu na nina nia, basi wateja wapo.
Thubutu, weka nia, wateja wapo. Ni Watanzania wenzetu hawa hawa ambao watakwenda kununua kile ambacho utakwenda kukifanya ama kukianzisha katika biashara yako. Ni udi ambao tumekuja kupata darasa kutoka hapa kwa Masha kitueleza, lakini pia tukashuhudia tangia mwanzo wa utengenezaji wa udi. Ni shughuli ambayo unaweza ukaifanya hata mwanamke ambaye bado hujaona hii fursa. Ni udi ambao unaweza ukatengeneza ukiwa hata hapo nyumbani. Mali ghafi zote za upatikanaji wa udi huu Unapatikana hapa hapa nyumbani Tanzania, wala huendi mbali, huvuki kokote. Kwa maana labda ukataka ukapande midege kwa ukitaka kupanda ndege ni ushakuwa ukaenda huko, lakini ni vyote ambavyo vinapatikana hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Shamimu Mlacha, kwa niaba ya wenzangu wote tutakwenda kushuhudia udi ambao tayari ukifungashwa humu unavyokuwa ni huu kutoka kwa Masha. Tumekuja kumtembelea na kuzungumza naye na kupiga naye story na kuyapata mawili matatu. Endelea kutazama TBC1 kwa vipindi vinavyoendelea. BIMASHADA tunakamilisha hivyo leo tukiwa tunanukia kweli kweli, na naamini nawe mwanamke utataka kunukia kwa mafanikio zaidi na ukainuka na ukaacha kukaa nyumbani hapo na ukaenda kujishughulisha, kwa sababu kwa sasa wanawake ni jeshi kubwa. BIMASHADA, amka sasa, changamkia fursa zinazopatikana katika nchi yako ya Tanzania.